Karibu katika Jumatatu nyingine ya dakika 90, eneo pekee ambalo tunaangazia kwa kina sana taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia tukiwa tuko na wataalamu wetu wa soka hapa nchini wakitusaidia kuweza kuelewa nini hasa kinachoendelea katika mfululizo wa michezo ya NBC Premier League kwa msimu huu wa 2022 2023. Charles Abel niko naye hapa studioni, Michael Hyera pamoja naye Geofrey Mwamnyanyi.
Naam.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Umekuwa ni muda mrefu sana hatujaonana hapa, lakini pia nilitamani sana tuyazungumze mengi ambayo nimejifunza na kuyashuhudia kule Zanzibar wakati wa Mapinduzi.
Ndio.
Lakini wakati umekwenda sana. Lakini moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimejifunza na nimevishuhudia Kombe la Mapinduzi ni kwamba watu wanatazama, watu wanafuatilia na watu wanashukuru sana kwa kile ambacho mmeendelea kukitoa kama elimu kwao, hususan katika michezo ya NBC Premier League, lakini pia pale ambako inapopatikana nafasi katika vile vipindi vingine kuelezea pia kuhusiana na PBZ Premier League ama ligi kuu ya soka kule visiwani Zanzibar. Shukrani za dhati sana nizichukue kutoka Zanzibar niziwasilishe kwenu kwa sababu wao wanashukuru sana. Lakini pia mashabiki mnao wengi, kwa hiyo kongole sana kwenu.
Asante sana, kongole na wewe
Asante sana. Na sisi tunawashukuru na kongole kwako pia.
Asante sana. Asante sana. Ilikuwa siku ya mchezo wa fainali kati ya Singida Big Stars dhidi ya Mlandege, mabingwa hawa wa Kombe la Mapinduzi.
Mlandege.
Nikiwa niko nje kabla ya mchezo, wakati wa majira ya saa 7, saa 8, saa 9 hivi alasiri, nilitoka nje kwa ajili ya kutazama hali ya hewa ilivyo, lakini pia namna ambavyo watu sasa wanaanza kujiongea katika uwanja wa Amani. Nikakutana na bwana mmoja, yeye alikuwa yuko na familia yake. Sikuamini kama hii ni sehemu ya kile ambacho ndio uhalisia wake. Watoto wa yule bwana wakaniita kwa jina. Yaani unajua mtu anakuita kabisa Moses Mohamed. Zanzibar naitwa hivi. Ndio. Wakaniita hivyo. Walikuwa mabinti wawili, mmoja Nadia na mwingine, lakini pia na mtoto mwingine anaitwa Othman. Na unapata faraja kuona kwamba mpaka Fuoni polisi kule mimi najulikana. Michael Hyera, kongole sana kwako pia.
Naam. Shukrani sana kaka.
Unajua tulikuwa tunabadilishana mawazo na watu kama vile kina Abdul Jalil Mohamed pamoja na Ahmed Mohamed ambaye watu wanamfahamu zaidi kama Ahmed Charles Hillary. Ni watu ambao unapata mtazamo mwingine, unapata kujifunza mengine, lakini pia unapata kile nilichosema mwanzo, shukrani kwamba watu wanawatazameni na wanajifunza pia kutoka kwenu. Tuendelee na dakika 90 za wiki hii tukiwa tunaiangazia NBC Premier League mzunguko wa 20 na mzunguko wa 21. Michezo ambayo imechezwa baadhi katika mzunguko wa 20 ukiwa unatamatishwa, lakini pia mzunguko wa 21 umeanza katika baadhi ya michezo na michezo mingine ikiwa inaendelea. Kwa kuanza kabisa tuangazie mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Kagera Sugar. Ushindi wa bao 1-0 ambao Singida Big Stars imepata dhidi ya Kagera Sugar. Bao likifungwa naye sio mwingine isipokuwa ni Bruno Gomez. Mwamnyanyi, tuanzie hapa kwako wewe. Bruno Gomez anaisaidia timu yake kupata ushindi huo wa bao 1-0, na kama unavyoona hapo, hili ndilo bao lenyewe, mpira wa kichwa huo, dakika za mapema kabisa, dakika ya 13 ya mchezo.
Nafikiri Kagera Sugar wana bahati ya kufungwa na Bruno Gomez, au Bruno Gomez ana bahati ya kuwafunga Kagera Sugar, au isivyo bahati Kagera Sugar wameshindwa kumzuia Bruno Gomez, au Bruno Gomez amefanikiwa kuwaweza Kagera Sugar. Aliwafunga kwenye uwanja wa Kaitaba, amewafunga pia kwenye uwanja wa Liti.
Sawa.
Nafikiri ukimtazama Bruno Gomez mwanzoni alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji, lakini sasa hivi amepandishwa juu, anacheza kama namba 10, lakini namba 10 ambaye anacheza kama link up ya timu.
Sawa.
Anaweza kuiunganisha timu kutoka kwenye eneo la chini la midfield akaitengenezea mazingira ya mwendo kwenye eneo la juu la midfield na safu ya ushambuliaji. Na namna ambavyo amekuwa anacheza, amekuwa anatafuta zaidi nafasi ya kuwa hatari wakati hana mpira kuliko kipindi ambacho anakuwa na mpira.
Na mpira.
Na mtu ambaye nafikiri Singida sasa hivi wamemtengeneza kama mtego wa kumfanya kuwa hatari akiwa na mpira, mara nyingi sana amekuwa ni Gyan, hasa kwenye kufanya dribbling pamoja na Deus Kaseke ambaye anakuja kuweza kusupport mikimbio ambayo anaifanya Gyan.
Asamoah.
Sasa Bruno kama umemwangalia kwa mfano kwenye hilo goli, kama utapata picha ya video tena, utaona namna gani ambavyo wakati mpira unapigwa hakuonekana kuwa katikati ya eneo ambalo alipiga kichwa.
Alikwenda kufungia lile goli.
Lakini wakati mpira uko hewani, yeye anagundua kwamba kuna nafasi inatokea katikati ya mabeki, na anachofanya anauelekeza mpira.
Mabeki wawili.
Kile kichwa sio kichwa cha umepiga tu heda moja kwa moja, hapana. Unapiga kwa kukadiria kwamba kwa kadiri ya mpira utakavyokuja kutua hapa kwenye kichwa changu, mimi nitalegeza mishipa yangu ya kichwa na nitaupa mpira support ya kubadilisha mwelekeo wapi uelekee.
Uende
Kwa sababu ya sehemu ambayo goalkeeper alikuwa amefanyaje, amesimama. Kwa hiyo linafungwa goli ambalo mfungaji anajua kwamba sasa hivi linafunga goli, na alifanya hivyo akiwa pia na alipofunga Kaitaba alipiga shuti moja. Ukiangalia alikati kafunga kwenye ile goli la mwanzoni, alipiga shuti akaanza kukimbia kushangilia kabla mpira hujafika kuingia golini.
kabla mpira hujatinga wavuni.
Kwa hiyo unasema ni ile daraja ambalo Bruno amekuwa nao. Nafikiri sijui kama Singida wanaweza kumtunza bado kwa msimu ujao.
Charles, hilo tutalitazama. Hilo tutalitazama, lakini la kumtunza.
La kumtunza.
Kwa wakati huu hebu tuangalie lile goli. Charles, kwako. Nani tumlaumu, nani tumpongeze? Tumpongeze zaidi Bruno Gomes kwa namna ambavyo Geoffrey amejaribu kutueleza na namna ambavyo goli linaonekana linavyofungwa. Tumpongeze Gyan kwa ile cross aliyopiga, ingawa alishaona kwamba kuna idadi kubwa ya walinzi katika penalty area ya Kagera, lakini bado akauamuru mpira uende pale. Tumlaumu goalkeeper kwa kuwa mbele zaidi ya lango kiasi ambacho space aliyoiacha nyuma yake Bruno alivyokadiria kupiga kile kichwa, yeye ikamshinda kufanya lolote. Charles, wewe analysis yako katika hili goli
Kitazama ile bao kwanza, tuanzie upande wa pongezi kwa sababu bao hili lifungwe maanake mtu ametumia makosa ya upande wa pili.
ya mwingine ndio
Kwa hiyo kwanza mimi nampongeza kwanza kwa Nicolas Gyan
No, alikuwa ni Deus Kaseke.
Amepiga Deus Kaseke.
ni Kaseke
Kaseke, kwa sababu wakati anapiga cross, kabla kwanza anapewa ile pasi ili kabla hajapiga cross ni kama alishainua macho na kumuona Bruno, na hata wakati ana receive ule mpira kama ulimwangalia hakufanya decision ya haraka, yani aliupokea ndio akainua macho akapiga.
aliinua macho, manake kulikuwa kuna sekunde kadhaa za yeye kupiga hesabu zote hizo.
Yeah, of course. Yeah, of course. Lakini sasa inawezekana tunasema mazoea ya Kaseke kwa wachezaji wa Tanzania pengine alichangia kwa kiasi kikubwa kuipiga ile cross, kwa sababu aina ya walinzi ambao walikuwa wanamkaba Bruno alikuwa na Seseme na mwenzake ambaye ukimtazama Seseme kwa kwanza kwa umbile lake ni mfupi na sio mtu ambaye mara nyingi amekuwa
Mfupi kwenye aerial balls mzuri.
kwenye kuania mipira ya juu, sio mzuri sana hata akicheza kwenye midfield. Lakini pongezi za pili ni kwa Bruno kwa sababu ametumia nafasi, yani nafasi ambayo ameitengeneza, ametumia udhaifu wa walinzi wa Kagera Sugar. Sasa ukija kwenye upande wa Kagera, of course ni makosa ambayo ameyafanya, kwa sababu kwanza ukimtazama Seseme hakujishughulisha yani hakuonesha juhudi zozote kwamba ule mpira anataka kuutibulia uelekeo. Cross inapigwa, Seseme anautazama tu kwa kusindikiza kwa macho.
Alikuwa pia Datus Peter, eh?
Yeah, that Peter ambaye sasa na yeye alikuwa anamuona vizuri Bruno kwa sababu alikuwa yuko mbele yake. Lakini sasa kosa kubwa zaidi amelifanya golikipa Kipao, kwa sababu wanakuambia mpira ambao unaondoka kwenye box kama ni wa aerial ball au wa cross, kama golikipa unahisi hauna uwezo wa kufikia,
Baki kwenye position yake.
bakia kwenye position yako. Yani
Ila mimi Chazi hapo kuna kitu kinanishangaza kidogo. Wanaokwenda kucheza huo mpira kama ulivyosema ni Seseme pamoja na Datius Peter. Na watafuta center backs.
Center backs walikuwa wamepotea, wameenda kule juu.
Huwaoni
Kwa hiyo maana yake center backs wote wamekwenda kama kwenye zone moja.
Yani yeah, of course. Yani hawapo katika eneo lao sahihi. Lakini pia na Kipao naye anakwenda sehemu, yani anafanya makadirio ya mpira ambayo hawezi kuyafikia. Kwa hiyo it's better kama Kipao bora hata angebakia kwenye position yake, kwa sababu golikipa unavotoka manake nenda, yani either unaenda kudaka, unaenda kupunch au kupoteza tu uelekeo ili kumdisturb mfungaji.
unaenda kucheza. Kwa kifupi ni kwamba ni lazima uende kwanza wewe uanze kuucheza mpira kabla ya mshambuliaji kuucheza huo mpira.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hilo ndio kosa ambalo Kipao alilifanya.
Yeah.
Aliondoka katika position yake, halafu akashindwa kuintercept ule mpira, akabaki tu anashangaa.
Lakini pia hii inaonyesha weakness ambayo tunayo Katika uokoaji wa mabao haya. Ukiangalia Kagera wamekuwa wako wiki sana kwenye aina hii ya mipira. Na nadhani kama unakumbuka Mwamnyanyi, tulizungumzia mechi ya Simba na Kagera. Ilikuwa ni katika mazingira kama haya. Mtu beki wakati anaondoka katika eneo lake anakwenda kucheza faulo pembeni kwa mtu ambaye amelipa mgongo goli, inapigwa faulo, beki hao hao wakati wanamwacha free header anapiga Inonga. Kwa hiyo Mwalimu Meki nadhani ana kazi kubwa, na bahati nzuri yeye kiasili ni mlinzi, anaweza akalifanyia kazi, na naamini Mwalimu Meki anaweza akalifanyia kazi hiyo.
Michael.
Sasa shida inakuja. Unaweza kufanyia kazi mfumo, huwezi kufanyia kazi tabia ambayo tayari imeshakomaa.
Yeah.
Lakini tabia ambayo imekomaa, sisi tunaamini wewe mwalimu ndiyo ambaye una command wachezaji wako waingie katika mfumo wako wewe. Hivyo basi kama mwalimu, kama alivyosema Charles kwamba anaamini mwalimu Meki atafanyia kazi, maanake ni kwamba mfumo wa kwake yeye ndio ambao sasa wachezaji wanapaswa kuingia waufanyie kazi huu.
Unaweza ukawaambia wachezaji tunacheza na masenta back wawili, mmoja atakuwa anacheza kuintercept, mwingine anacheza kusweep.
Sawa?
Ndio tactically unatakiwa kucheza hivyo, lakini kama huna wepesi wa kwenda kuintercept, anajua jukumu lake lakini uwezo hana.
Tutabadilisha. Tutanunua mchezaji mwingine. Sasa tunafanyaje?
Sasa dirisha limeshafungwa ndio changamoto. Lakini pia inawezekana pia hii tabia, of course Mwamnyanyi kaongea kitu kizuri kwamba unajua ni ngumu sana kumpeleka samaki juu ya mti, yani kumpandisha juu ya mti. Lakini pia inawezekana aina ya mazoezi, unajua changamoto ndio inamjenga mtu, eh? Yaani makosa ndio yanamjenga mtu. Lakini ukitazama Mwalimu Meki aina yake ya mpira, unajua sio mwalimu wa kutumia sana mipira ya juu. Kwa hiyo ile mipira ya chini wakati mwingine pengine inawafanya wachezaji yani hawakutani na changamoto hiyo, yani wanajikuta wanaikuta kwenye mechi tu, labda kwenye viwanja vya mazoezi. Leo kwa mfano ukitazama kwa mfano tumzungumzie kinara wa ufungaji ligi kuu Fiston Mayele. Inawezekana Mayele ndio sababu ya kuwafanya walinzi wa Yanga wawe bora kwenye ligi, kwa sababu ni mtu ambaye wanakutana naye mazoezini, ana namna ambavyo labda anakwenda mipira ya vichwa nini, anavyowashughulisha kwa yani wanakutana zile shuruba
Anashughulisha sana.
Na kuna sifa ya wachezaji.
zinawajenga wale.
Kwa mfano, usitarajie kuwaona mawinga wakipiga sana vichwa. Usitarajie kuona viungo washambuliaji wakipiga sana vichwa. Tarajia kuona ma center back wanapiga vichwa. Tarajia kuona ma center forward wanapiga.
Na inawezekana pia Meki akawa anapambana sana na eneo la ulinzi wa kati.
Michael, hiyo inawezekana pia Meki atakuwa ameichukua. Twende katika mchezo kati ya Geita dhidi ya Polisi. So, sare ya 1-1. Dakika za majeruhi kabisa, Kipemba ndo anakuja kuwasawazishia Polisi Tanzania. Wanatoka na alama moja muhimu sana, lakini wakati huo huo manake ni kwamba Geita Gold wanapoteza fursa, pengine unaweza ukasema ni fursa ya dhahabu kwa thamani yake. Dakika ya 89.3 tayari ni almost half the seconds ambayo ingeweza kumaliza mchezo. Michael, hebu tuambie kuhusiana na hili hapa.
Unajua kwenye mpira wa miguu kuna dakika ambazo ni za hatari zaidi ambazo wachezaji wanaweza kukutana nazo. Moja kati ya dakika za hatari ni pamoja na zile dakika ambazo unaona kile kibao cha muda wa ziada umenyanyushwa, concentration ya wachezaji inapungua.
Yule fourth official.
Unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye yuko active sana kwa ajili ya kungamua kwamba anatakiwa kuendelea kucheza mpaka mwisho.
Niliambiwa ni muda wa fidia.
Huo ndo muda kwamba huo muda wa kufidia kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni muda ambao wachezaji concentration inaweza ikawa inapungua sana kwa kile ambacho wanaweza wakawa wakifanya kwenye mechi ya mpira wa miguu, na inawezekana pia ukawa unafungwa goli ambalo hata wakati mwingine ulidhania ama ulitegemea kuona ukiwa unafungwa. Ukiwaangalia Polisi kwenye huu mchezo walipata nafasi nyingi sana. Nafikiri pia ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa sio nzuri sana kwa Henock Mayala ambaye ni mshambuliaji wao mpya. Amejiunga na timu, mechi ya kwanza anacheza dhidi ya Namungo alifunga magoli mawili.
Amefunga mechi ya funga magoli mawili.
Yes, ukimtizama kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya Geita Gold alikosa nafasi, zile nafasi ambazo nasema hizi ni za wazi, nafasi ambazo zimekamilika kwenye utengenezaji wake, nafasi mbili. Alikosa nafasi ya kwanza, mpira akaenda akaupaisha. Nafasi ya pili alifanya makosa mlinzi wa Geita Gold, Mua, wakati ambaye ameenda ameintercept ule mpira akaondoka nao, Mua yuko nyuma, ameenda na meshoot, umeenda nje ya lango. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa kwake sio nzuri sana kazini, alikosa nafasi hizo ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Lakini kwa Polisi Tanzania nafikiri kwenye mechi zao za hivi karibuni bado hawajawa kwenye fomu nzuri kiasi hicho, lakini ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza angalau kuna kitu ambacho wamejaribu kutuonesha.
Walianza kupata sare kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya Coastal Union, sare magoli 3-3. Baada ya hapo wakasuluhu dhidi ya Ruvu Shooting. Wametoka wakaenda wakashinda kwenye mchezo dhidi ya Namungo magoli 2-0. Kwenye mechi wanakuja wanacheza dhidi ya Geita Gold wanapata sare ya goli 1-1.
Sare hiyo
Kwa hiyo unaweza kuona kwenye hizi mechi zao nne ambazo wamecheza hapo mwishoni angalau kuna kitu ambacho anakitafuta, japo akiwi kikubwa, lakini angalau unaweza kuona kuna kitu ambacho Yesu anadonoa kidogo kidogo na anapata kile ambacho anaweza akawa wana deserve kukipata kutokana na performance yao.
wanadonoa donoa.
Unajua pia hawana hiyo quality kubwa ya wachezaji kwenye timu yao ambayo inaweza kusema kuna mechi ambazo zinaamuliwa kutokana na quality. Wanategemea kuwa na timu ya kizaidi, yani kila mchezaji awe kwenye kiwango kizuri ndipo wapate matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri kwa upande wa kwao.
Jofu, wewe utakuja kuniambia iwapo Geita Gold katika huu mzunguko wa pili kama watakuwa bora kama walivyokuwa katika mzunguko wa kwanza, ama kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao muhimu kunaweza kukawa kuna athari. Charles, hili bao la kusawazisha la Polisi Tanzania, sitaki tuzungumze kama Kipemba alikuwa amezidi ama hajazidi.
Naam.
Osman Kazi atatusaidia hiyo katika kipenga cha mwisho, lakini hebu tulitazame lile goli lenyewe kwanza, namna linavyofungwa. Yaani hiyo pasi inapokwenda, hii pasi ya karibu na ya pili karibu na mwisho, mpaka inapokuja kumkuta Kipemba katika sehemu ambako Kipemba sasa yuko unmarked, yuko free kabisa. Changamoto hasa ilikuwa nini kwa walinzi wa Geita? Ni pressure sasa ya kutaka kupata ule ushindi, wakajisahau kabisa, wote wakafocus katika eneo ambako mpira upo, wakaachia watu spaces, kwa sababu hata pasi unapotazama zinavyopigwa ni ile watu wana receive wakiwa wako free mpaka wanakwenda kupata ile goli. Ni nini hasa kilichokuwa? Unaona hizi pasi zote wachezaji wanazipata wakiwa wako huru kabisa, mpaka wanafanya maamuzi ya mwisho, wote wako huru.
Nadhani ni umakini. Walinzi wa Geita walionekana kama walipoteza, kwa sababu ukiangalia mpira ulikoanzia wengi walikuwa wanakaba kwa macho. Yaani unajua katika kitu cha kwanza ambacho timu inatakiwa ifanye pindi inaposhambuliwa ni kufunga nafasi. Yaani kuwanyima wapinzani uwezekano wa kuliona lango.
Lango.
Sasa ukiangalia wakati inapigwa pasi ya mwisho, mtu ambaye alipiga pasi ya mwisho alikuwa amezungukwa na wachezaji watatu. Anapiga pasi, analazimika defender ambaye pengine alitakiwa kummark Kipemba.
Alipaswa kumark Kipemba.
Unamuona?
Kwa hiyo anatoka
Yani hawa watatu wamempa kazi ngumu huyu mlinzi ambaye ndo alitakiwa aje kummark Kipemba, kwa sababu na yeye alivyokuwa akaona kwamba mwenye mpira ndio hatari, akasahau kwamba mwenye mpira sio hatari.
Kipemba. Ndio hatari. Sio hatari sana. Lakini
Lakini hata hivyo bado huwezi kumlaumu defender huyu kwa sababu aliyepiga pasi ya mwisho alikuwa analitazama vizuri lango.
alipiga pasi ya mwisho alikuwa analiona lango.
Kwa hiyo alichokifanya huyu ni kujaribu kufanya delaying tactic, yani tuwacheleweshe katika kufanya decision yao hao watu. Sasa bahati mbaya anakwenda kuwachelewesha, ndio akili ya mpiga pasi na akaona kwamba
Akawa na busara zaidi, akatoa pasi tena nyingine ya mwisho.
akazidi kuna anasema akampa ya.
Akarahisisha zaidi.
Kwa sababu kwenye ile tukio pale, yule ambaye alitoa pasi ya mwisho alikuwa kwenye asilimia labda tuseme 70 mpaka 75 za kufunga, lakini aliyepigiwa pasi alikuwa kwenye uhakika kwamba atafunga lile goli. Kwa hiyo alicho opti Mayala ambaye alitoa ile pasi ni kwamba mimi naweza nikapiga mpira uende golini, either nitafunga ama sitofunga, yani kuna uwezekano wa mimi pia kukosa hii nafasi, lakini kuna mtu ambaye anakuja huko pembeni ambaye yuko kwenye nafasi nzuri zaidi, naweza nikamtengenezea na akafunga goli, kwa sababu wakati ambao anapata ule mpira wachezaji hatari alikuwa ni Kipemba na mwenzake ambaye anamfuatia jezi namba 33. Hao ndio walikuwa wachezaji hatari. Mmoja jezi namba 33 alikuwa mbali kiasi, mbele alikuwa ni Salum Kipemba ambaye alikuwa na hatari zaidi kwamba hii nafasi anaweza kaikonvert kwa ni goli kuliko kwamba mimi naweza nikalazimisha. Nakumbuka wakati huo alishakosa magoli mawili. Kwa aliona kwamba naweza nikakosa tena afu ikaonekana mimi ndo nina zigo la lawama kwenye siku ya leo. Bora niache pasi. Unajua kuna pasi zile ambazo unazitoa kwenye mechi wakati mwingine ni pasi za kuepuka lawama. Yaani mimi bwana nilikuwa nimempa yule, yeye ndo kakosa, sio mimi tena ambaye nimekosa.
Sisi
Lakini hata hivyo mpiga pasi unajua kwanza kafanya kitu cha kimpira sana. Yaani kwanza alivyo receive ule mpira na namna
vision yake alivyomhadaa beki wa kwanza na akawahadaa wengine wote mpaka kupiga hii pasi ya mwisho.
alivyomwadaa yule beki wa kwanza ni mara chache sana tunakiona hii kwenye mechi za
Tunapata vitu vya aina hiyo katika michezo.
Na ndio hicho nafikiri ukitazama hata build up ya hili goli, mpira umetoka kutoka kwenye progression zone,
timu za kawaida.
Zone ndio.
umepigwa pasi ndefu, umekwenda kwenye creation zone.
Ndio.
Pasi iliyotoka kwenye creation zone kwenda kwenye hilo eneo ambalo ni eneo la 14, mtu wa kwanza kureceive huo mpira ndo aliyevuruga structure ya ulinzi ya Geita Gold.
Ya Geita Gold.
Kwa sababu baada ya kureceive, aliureceive kwa kuelekeza njia. Alivyoelekeza njia, huyu alikuwa anakuja kuintercept, akawa kashapoteza nguvu ya ulinzi huku chini.
Kashapoteza nguvu
Kwa hiyo baada ya kupoteza huyu nguvu ya ulinzi, anaenda kuja kufanya cover ni nani? Ni huyu ambaye alikuwa na maki na Niliki Pemba ili ablock njia ya mpira. Lakini sasa ameshaingia kwenye njia, unasifia vision ya huyu ambaye alikuwa
ya aliyetoa pasi ana mpira
aliyetoa pasi. Anaona njia ya hapa huku anakoondoka ndiko mpira unatakiwa kufanyaje? Kupeleka.
kwenda
Kwa hiyo mara nyingine unaweza kufikiria kuilaumu safu ya ulinzi badala ya kuisifia safu ya ushambuliaji.
kuisifia safu ya ushambuliaji. Hapo hapo tulipo Geoffrey, tuambie sasa katika lile swali letu la awali, unafikiri Geita Gold watarudi kuwa imara ama bora zaidi katika mzunguko huu wa pili, ama kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao muhimu kunaweza kukawaathiri zaidi wakaendelea kupata mfululizo wa matokeo ambayo hayaridhishi?
Ingekuwa ni rahisi kama unarudisha wachezaji kwenye eneo hasa la uti wa mgongo ambao ama wana madaraja yanayofanana na wale walioondoka au waliopo kwenye fomu ile ambayo walifanyaje waliondoka.
Waliondoka
Ukiangalia tangu ameondoka Yusuf Kagoma, ameondoka Kelvin Nashon, kaondoka Saido Ntibazonkiza, walikuwa na ufanisi mkubwa sana kwa Geita Gold. Sasa hivi Geita wanachotegemea zaidi labda ni mipira mirefu kwenda kwa kina Daniel Lyanga waweze kusumbuana na mabeki, ikianguka ndio waweze kucheza.
na defenders
Lakini huoni ile build up ambayo inachezwa kutoka chini kwenda mpaka eneo lote la juu. Ama utegemee mikimbio labda akiingia kina Offen Chikola ambao watajaribu kupiga chenga mbili tatu alafu waingie kwa nguvu. Kwa hiyo mimi nikitazama idadi ya mechi ambazo zimebakia na namna ambavyo timu imevuruga uti wake wa mgongo wa sehemu kubwa, hasa eneo ambalo ni la katikati. Unajua eneo la midfield ambao wachezaji wanatakiwa kujituma na kukimbia sana kilomita nyingi. Lakini ukiwatazama waliokuwa wapo hapo wanakimbia, angalia kazi wanaoifanya wakiwa na Singida Big Stars, ndio utaelewa Singida imeimarika wakati Geita Gold imefanyaje, imepungua nguvu.
ama
Kwa hiyo mimi sioni unless otherwise kwenye mechi mbili tatu wajaribu kwenda kwenye kiwango kile au fomu ile ambayo wachezaji ambao wameondoka wamekuwa nayo.
imepungua nguvu
Hii goli hata mpira ulivodunda hapo, unaona yani ni makosa tu ya madefender ambayo Elias Maguri anafanyaje?
anayetumia
Anatumia. Lakini huoni kama lilipikwa kutoka kwenye njia za mpira. Ndiyo hii inaweza kuwa ni moja kati ya tekniki ya kuweza kufunga kwa kutumia mpira mirefu, lakini limetengenezwaje tactically hapa, limetengenezwaje hili goli? Mpira unaokuja juu yeyote mnaweza mkagombania na akauwini.
Chazi. Unajua anachojaribu kusema Geoffrey ni kwamba ile sio sehemu ya build up serious. Yaani ni jambo la patapotea. Lakini huenda watu wamekaa wakasema bwana sikiliza, sisi tukipiga mpira mrefu wale kuna ile delaying baina ya last defender na goalkeeper. Hapa sisi tunaweza tukaokota chochote.
Sasa unajua hiyo unaweza ku define kulingana na moment ambazo zinatokea ndani ya uwanja. Yaani kitu kikiwa kinarudia rudiwa, unatazama kwa sababu ya assist ametoa kipa wa Geita. Unatazama mtu kama Djigui Diarra kwa mfano. Alifanya kitu kama hichi, alishawahi kufanya, lakini anarudia rudia, yani kunakuwa na muendelezo. Diarra vitu anavifanya, yani sio mechi moja, unamuona kabisa anamchezesha mtu ambaye alikuwa hapo mbele. Mimi namuelewa Geoffrey kwa sababu ukiangalia hata hili tukio huyu Sebu sio kwamba ni tunasema labda ni muendelezo hichi anacho, yani kwamba hichi alichokifanya. Yani ni mtu ni kama sasa tushaanzisha, tumeshapata mpira upo kwetu, ngoja nipige mbele.
Kwa hiyo kimetokea tu. Piga mbele tu, kitakachotokea huko ndio
Na
Yani
kitu.
ukitaka kujua hilo, jiulize swali moja tu. Nikichukua mpira saa hizi nikapiga goal kick kwenda kwenye zone ya mpinzani, nimempigia mchezaji wangu au nimepiga tugombanie na wachezaji wa timu pinzani?
Twende kutazama mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu. Dabi ya nyanda za juu. Katika dimba la CCM Sokoine pale Mbeya, Tanzania Prisons, nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini.
Shukrani sana kwa kumalizia neno kusini pale CCM Sokoine. Bwana, Tanzania Prisons wanaumia tena. 2-1 kutoka kwa Ihefu. Wale jamaa wanatoka zao kule Mbarali kule, wanakuja hapa mjini, wanakuja kutoa pointi tatu muhimu. Tatizo liko wapi Geoffrey kwa Tanzania Prisons?
Tanzania Prisons sasa wameingia kwenye mfumo wa Mwalimu Odhiambo. Tunacheza mpira.
Tumekubali kuweka mpira chini, tupige pasi, tufanyaje? Twende.
Tucheze mpira, boli itembee, tutafute ushindi wetu humo.
Na wamefanya baadhi ya mabadiliko kuongeza nguvu kwenye timu. Watu kama yule bwana mdogo alikuwa Alliance, Mayombya Zabona ameongezeka.
Mayombya. Zabona.
Zabona,
Mayombya amekuwa
Mayombi.
Hamisi Zabona, yeah, Zabona.
wamekuwa wanaweza angalau kupiga pasi mbili tatu. Nurdin Chona amerejea kwenye eneo la ulinzi.
La ulinzi
Kina Mwashilindi unaona sasa angalau wamekuwa na nguvu kwenye eneo la midfield. Lakini wanakosa sasa ile hali ya tusema nini, ubora wa wepesi wa kiutendaji kwenye staili ambayo wanafanyaje, wanaicheza.
wanacheza.
Utaona kwenye timu hiyo yote watu wanaoenjoy kucheza huo mpira ni kama ni Zabona ambaye anaenjoy kwamba umepigwa hapa nikimbie niweke hapa tucheze hivi tufunge goli. Na bwana mdogo mmoja nafikiri ni Doto Shukuru Doto Shabani, no, kuna mmoja yuko upande wa kushoto fullback ya Tanzania Prisons.
Doto Shaban.
Wana enjoy kuweza kucheza huo mpira, lakini the rest Abraham, yes, asante sana.
Labda Doto anacheza Abraham.
Abraham wana enjoy kucheza huo mpira namna hiyo, lakini waliobakia ni wale wale wagumu, wamelainishwa na falsafa na wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo wanacheza kwenye falsafa wakiwa wamerelax kwa ukubwa, kwa sehemu kubwa sana. Sasa wakikutana na timu ambayo inaweza kuwazidi uharaka wa kiutendaji hasa kwenye eneo la midfield, tayari wanaanza kupata nini? Wanapita changamoto. Ndio maana kwa mfano ukiangalia EF jinsi ambavyo wamecheza, nilisema hapa siku moja nikasema EF ndio timu ambayo ina wachezaji waliokomaa. Kuna wachezaji ambao ni wachanga waliokomaa na waliofanikiwa. EF hawa wengi wamekomaa.
Wamekomaa, hawana mafanikio.
Anzia inawezekana wana mafanikio lakini sio sana, lakini mwalimu alichokuwa anatakiwa kuwafanyia hawa ni kuwatoa kwenye kuwa wachezaji kuwatengeneza kuwa timu. Kwa sababu mwanzoni wakati na mwanzoni wa msimu wamesajili almost timu nzima mpya. Kwa hiyo ili kupata chemistry unahitaji angalau wakae wafanyaje, wazoeane.
Wazoeane.
Lakini ongezeko la watu kama kina Mbegu EF wameongeza nguvu kubwa sana kwenye eneo la ulinzi na kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi sishangai EF kuendelea kupata matokeo, na nafikiri wakiendelea hivi, kwa sababu tayari ile saikolojia wameshakuwa boosted, nafikiri wanaweza wakaendelea kupush zaidi. Zaidi ambacho nakiona EF wanapata shida nyakati ambazo wanakutana na timu ambazo zinacheza kwa haraka kwenye viungo, kwa sababu viungo wao wengi wako slow. Never Tigere, Rafael Daudi Loti wako too slow, yani wanataka tucheze mpira soft. Kwa hiyo wakutana na watu ambao wanaweza kuwafika alafu akanyang'anya mpira akaondoka, EF wanacheza kama wako pungufu kidogo.
Sawa, Michael, mabao matatu tumeyashuhudia. La kwanza Tanzania Prisons wanajifunga. La pili Tanzania Prisons wanasawazisha kwa mkwaju wa penati. La tatu, it's not done until it's done. Mpaka final whistle ndio wanasema kwamba bwana, sasa mchezo
Rafael
Umeisha.
umemalizika. Rafael Daud Loti anafunga goli akiwa anapiga free header dakika ya 90 plus, wakati wa dakika za kufidia. Tafsiri ya haya magoli ni nini hasa? Tukianza lile la kujifunga, tukija lile la kusawazisha la mkwaju wa penati na hili la mwisho.
Kwenye goli la kujifunga ambalo alijifunga Ezekia Mwashilindi, nafikiri Ezekia wakati anaenda kupiga kile kichwa alikuwa na mawazo mengi sana. Yaani alikuwa na wazo mpira niupeleke mbali ama ni useti hapa niupige tena mwenyewe ama kuna mtu atakuja kupiga nyuma yangu. Yaani mawazo yote hayo alikuwa nayo. Sasa wakati ambao anaendelea kuwaza, mpira umeshafika kwenye eneo lake.
Mpira ushafika.
na yeye mwenyewe anakimbia.
Na yeye mwenyewe anakimbia na unaona vile ambavyo kaliondoka. Nyuma yake kulikuwa na mtu, then akanajua mpira na utoa na upeleka either kona ama na upeleka uende ukarusha. Kwa hiyo alikuwa na mawazo mengi sana ambayo alikuwa anayawaza wakati ambapo anaenda kupiga ule mpira. Isivyo bahati kwa upande wake mpira ukaenda kwenye eneo lake kwa sababu aliupalaza, akaenda akajifunga.
Wavu.
Lakini goli la penalty ambalo
Ihefu
walipata Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons wamsawazisha.
Yes, ilikuwa ni penalty halali. Meshak alikuwa ameenda kwenye eneo na isivyo bahati golikipa hakuwini mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye eneo ambalo Yesu angalia ili tukio, yeye ndo aliwini mpira wa kwanza akaenda.
Mimi siangalii uhalali wake. Uhalali ni halali tu, ndio maana tuko nayo kamera.
Ya, kwa hiyo akaenda akapiga. Lakini
Yaani kutokea kwake.
kwenye upishi nafikiri baada ya kuona ugumu kwenye kupata magoli kwa njia ya kucheza softball, Tanzania Prisons aliamua kuja na mpango wao mama, mpango kwamba tupige mpira mirefu mingi mbele, liwalo na liwe. Yes, kitakachotokea na kitokee.
Tukagombanie huko
Wakati ambao umemuuliza Geoffrey kuhusiana na hiki ambacho wanapitia Tanzania Prisons, ni ngumu sana kwa timu kufanikiwa wakati ambayo inafanya mabadiliko ya kiuchezaji. Yaani mnataka kuhama kutoka kwenye falsafa moja kwenda kwenye falsafa nyingine.
kwenda katika falsafa nyingine.
Ama mnataka kuhama labda kwenye kuwatumia senior players kwenda kwenye kuwatumia wachezaji vijana, ama wakati ambao timu imefanya mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji kwenye kikosi, sio rahisi kwa timu kuweza kufanikiwa.
Junior players, okay.
Ni timu chache ambazo zinaweza kufanikiwa, kwa sababu itategemeana pia kama umefanya mabadiliko makubwa ya kikosi, itategemeana na quality za wachezaji ambao umewachukua, kiasi kwamba kuna mechi ambazo itaamiliwa sio kwa ubora wa timu, itaamiliwa kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Kwa ubora wa wachezaji.
Kwa hiyo kwa Tanzania Prisons ukiangalia, ni kweli wanatamani kuwa na huo mpira mwingine mpya kwenye falsafa zao kwamba sasa tu tunacheza, lakini mafanikio yake hayaji kwa sababu timu bado ni ile ile, wachezaji wengi bado ni wale wale. Inawezekana mwalimu hakuwa supported sana kuwaleta wachezaji ambao yeye anataka kwenye mfumo wake, na ndio maana naona jinsi ambavyo timu inapata hiyo shida. Lakini goli la tatu nafikiri ni
Goli la tatu. Goli la tatu katika maana kwamba goli la pili kwa IF, goli la ushindi.
goli la tatu ndio lilikuwa la mwisho kwenye hiyo mechi. Nafikiri ni incident ile ile ambayo ilitokea kwenye mechi ambayo tuliongelea awali. Umepigwa mpira dakika za jioni, kibao kimenyanyuka, concentration inapungua, ameenda amepata lile goli, kwa sababu hata pia utengenezaji wa goli lenyewe huyu alikuwa anapiga mpira unaelekea golini mwishoni kabisa, kama nipige uende, lakini napigwa mpira wa kona wakati ambao mnatakiwa sasa kuwa makini zaidi. Unaona jinsi ambavyo Rafael ameenda amepiga kile kichwa, lakini idadi ya wachezaji ilikuwa ina support Tanzania Prisons kuwini ule mpira, kwa sababu wao idadi yao ilikuwa ni kubwa zaidi kwenye kisanduku cha kujizuia kuliko ambavyo I mean EF alikuwa wanakuja kwenye ile eneo. Kwa hiyo nafikiri pia ni umakini ambao ulipungua kwa upande wa Tanzania Prisons, lakini tutampongeza pia Rafael Daudi kwa uthubutu wake, kwanza nifike kwenye ile eneo, lakini pia niende juu kwa ajili ya kupiga mpira.
Sawa, sasa Charles na Geoffrey na Michael kwa mbali
Kwa mbali hiyo maana yake nini?
yani mtakuja
Aishie hapa.
kunisaidia baadaye hata kama ni nje ya hapa. Ule tuseme ile maturity, ule ukomavu wa wachezaji wa Tanzania Prisons unakwenda wapi wakati wana mfululizo wa matokeo ambayo sio mazuri, inakwenda kupigwa kona dakika ya 90 plus, halafu wanakwenda kuruhusu bao. Kwangu mimi naliona kama bao jepesi kwa sababu Daud Loti amepiga kichwa akiwa yuko huru, tena si peke yake. Yaani wakati anapiga kichwa mbele yake kuna mwenzake, nyuma yake kuna mwenzake mwingine, meaning that angeweza kufunga aliyekuwa mbele, kama angekosa Daudi huenda hata aliyekuwa nyuma yao angeweza kufunga.
Kuna mwingine tena wa EF.
Hii ni dakika 90, tunaendelea kuangazia ligi kuu ya NBC na ni katika mzunguko wa 20 na pamoja na mzunguko wa 21. Jina langu ni Moses Mohamed, tunakwenda mapumziko mafupi, tarejea hapa na wataalamu wangu Geofrey Mwamnyanyi, Michael Hyera pamoja na Charles Abel kuendelea kuangazia mengi katika kipindi hiki. Shukrani sana kwa kuendelea kusalia katika dakika 90 ukiwa nami Moses Mohamed. Charles Abel ni sehemu ya wachambuzi ambao niko nao, Michael Hyera pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Tunatengeneza timu ambayo wakati huu inaendelea kuitazama NBC Premier League katika mzunguko wa 20 pamoja na mzunguko wa 21. Na moja kwa moja tunakwenda kuwatazama Dodoma Jiji, kumradhi, ilikuwa ni Mbeya City dhidi ya Simba. Tuanzie hapo katika mchezo huo dhidi ya Mbeya City ambako Simba wametoka na ushindi wa mabao 3-2. Kwa mara ya kwanza kocha mpya Robertinho katika dimba la Benjamin Mkapa akishangilia kweli kweli ushindi wa tofauti ya goli moja tu dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambayo mchezaji wake mmoja alipewa kadi nyekundu. Charles Abel, unaionaje mechi hii? Unaionaje Simba? Unaionaje Robertinho? Unaonaje boli jipya pale Msimbazi?
Dubai.
Boli la kutoka Dubai hili.
Kwanza mimi nianze kwa kupongeza Mbeya City. Walipoteza mchezo, yeah, of course, wamefungwa, lakini nawapongeza kwa namna gani ambavyo wanaonekana walijiandaa kucheza hii mechi.
Wamefungwa lakini.
Yaani walifahamu nini, yani walitabiri kitu ambacho kinaweza kaenda kutokea na kukifanyia kazi na wakawapa game ngumu Simba.
Okay.
Kwa sababu Simba wakati wanaingia kwenye huu mchezo, yani Mbeya wanaingia kwenye huu mchezo walikuwa ndo hawajapata nafasi ya kutrain Dar es Salaam. Walikuwa ndo wametoka safari, kesho yake wanaingia kwenye mechi.
Kutoka safari
Lakini walipata game mbili tough kule walipokuwa.
kule Dubai.
Kwa hiyo Dubai ya.
Taja Dubai basi Charles.
Kwa hiyo Mbeya City walikuwa wanafahamu kabisa kwamba tunakwenda kukutana na Simba ambayo ina weakness kwenye upande wa yani wachezaji wao miili haijafunguka. Tunafanyeje? Tuwa press, tuwafikie, tuhakikishe tunawafikia na kuwashambulia kwa yani kuwalazimisha Simba Yaani kuwaondoa katika ule uhuru wao. Lakini kingine ni kwamba wanajua kabisa Simba na mwalimu mpya ambaye anataka kujaribu kuanza kuingiza vitu vyake.
Kuleta falsafa yangu.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha transition automatically kutakuwa kama kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba havijakaa sawa.
Bado vitu vingi havijakaa sawa.
Kwa hiyo unaona jinsi walivyoingia, pamoja na kwamba walipoteza, waliwapa Simba game ngumu, lakini nilichokiona kwa upande wa Simba ni kwamba mwalimu namna ambavyo alipanga kikosi chake, anaonekana kuna kitu alikihitaji, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwa inamsumbua ni wachezaji kuanza kuhama kutoka staili moja kwenda nyingine.
Staili nyingine.
Ni maisha ambayo aliyazoea, kwa sababu kama ulifuatilia ule mchezo, mwalimu alianza na 4-1 3-2, kitu ambacho si utamaduni wa Simba.
2
Ukiangalia msimu huu na hata msimu uliopita, Simba wamekuwa wako bora sana katika mfumo wa 4-2-3-1.
3 1.
Kwa hiyo hii ikamlazimisha mtu kama Mzamiru Yassin aondoke katikati, sehemu ambapo alikuwa anacheza pacha na Kanute, kusogea katika wale viungo watatu.
Sogea mbele.
Kwa hiyo kuna ukimtazama Mzamiru sio mtu ambaye yuko mbunifu sana, na eneo ambalo alichezeshwa maana yake pembeni kulikuwa na Clatous, pembeni kulikuwa na Saido. Sasa mbele akasimama Kiombo na Boko. Kwa hiyo advantage ya kwanza Mbeya City ikawa hapo. Wao wenyewe wakapafunga katikati kwa sababu walikuwa wanaona kabisa kwamba mtu threat ambaye ni Clatous Chama ambaye mara nyingi anacheza katika lile eneo la nyuma ya mshambuliaji hajawekwa katika eneo hilo, na mtu ambaye yupo katika ile eneo si mtu mzuri sana katika ubunifu. Nadhani sehemu hii ndio ikawafanya Simba kama waonekane wana struggle. Lakini baada ya kama ulifuatilia mchezo, baada ya kufanya mabadiliko ya kumpunguza Chama na kumuingiza Kibu, mwalimu kama alirudi katika staili yake ya zamani, hasa kipindi cha pili ya kucheza na holding wawili, ikawa na faida kidogo kwao na wakapunguza ile nani pressure ya Mbeya City.
Geoffrey, kwako wewe kwa haraka haraka tunataka kwenda kuangazia Simba na Dodoma.
Sawa.
Watu hawapo wanatakata, watu watashangilia kama unavyoona.
Mimi Chazi kasema anawapongeza Mbeya City. Mimi nawalaumu Mbeya City.
Wewe unawalaumu Mbeya City kwa nini Geoffrey?
Kwa sababu Chazi amesema vizuri kwamba walijua namna gani ambao Simba watakuja, lakini cha kusikitisha ni kwamba hawakufanikiwa kuutumia huo udhaifu.
Udhaifu ambao Simba watakaokuja nao. Labda wameutumia lakini wamezidiwa tu kwenye maeneo fulani.
Simba tangu wamekuwa na mwalimu Robertinho wamekwenda Dubai, wamekaa siku 17.
Robertinho.
Amini siku 10. Siku 10 cheza michezo miwili, moja na CSKA Moscow. Mechi hizo ukiziangalia intensity yake kwa maana ya ushindani wa hizo timu ni mkubwa. Wanatoka wanakuja Dar es Salaam, hawapumziki.
Hawapumziki.
Wanatoka Dubai, sasa hivi ni kipindi cha baridi, nyuzi joto 20 mpaka 25. Dar es Salaam ni 30 mpaka 33. Haupumziki, hali ya hewa tofauti, haumalizi siku 5 za mwili kuadapt hali ya hewa. Unakuja kucheza na Mbeya City ambayo imekaa Dar es Salaam, imekaa Tanzania, hali ya hewa iko hivyo. Wamecheza na CSKA Moscow, wameruhusu magoli mawili.
Mawili. Wakafunga na wenyewe magoli mawili.
Wamecheza, wamefunga na wenyewe magoli mawili. Wamecheza na timu ya mwanzoni
Al-Dhafra.
Bao moja.
wamefungwa goli moja. Ukiwatazama Simba walivyocheza na Mbeya City utagundua walikuwa wako wazi sana wakati ambapo Mbeya City wananyang'anya mpira.
Mipira.
Na hata wakati walipofunga Mbeya City ya magoli mawili, ni Mbeya City ambao walikuwa wana delay na mpira kutoka kwenye eneo lao kufanya transition ya haraka kwenda kuwafunga Simba. Nafikiri mwalimu Robertinho ametengeneza nguvu kubwa sana kwenye namna ya kushambulia, lakini bado ninavyoitazama Simba naona kama wakutana timu ambayo tactical maturity yake iko juu, wanafanya transition ya haraka sana na kushambulia zile nafasi ambazo wanaziacha na magap yaliyopo, ile interval kati ya mtu na mtu kwenye eneo la kiulinzi, wanaweza wakafungwa Simba magoli mengi sana.
Sawa. Michael, wakati Geoffrey anasema kwamba Simba huenda wamejiimarisha sana katika maana ya tactically, mwalimu labda amedeploy vitu vingi sana kwenye offensive side of it.
Naam.
Kuna Jean Baleke.
Yeah.
Lakini wakati huo Sawadogo naye jana tumemuona kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Wewe tuangazie hapo. Ushindi wa bao 1-0. Kumbuka kwamba wakati wanawafunga Mbeya City tofauti imebaki kuwa ni bao 1-0.
Yeah, ni kweli.
Sasa hiki katika ule mchezo wa jana wewe unakitazamaje na falsafa ya mwalimu? Je, bado vitu havijaanza kusink? Bado timu haijaanza kushikamana ikaonekana kama timu?
Kwa mechi ya jana kwa mwalimu Robertinho, mimi nafikiri alikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamfunga kwenye option ya kuchagua wachezaji. Kwa maana ya kukosekana kwa wachezaji ambao kama angekuwa wazima ama asingekuwa na kadi za njano, 90% ya wale ambao hawakucheza jana wangeingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ya yes,
Unamzungumzia Clatous Chota Chama, unamzungumzia mtu kama Inonga,
Kina Moses Pili, Nonga,
Moses Pili, Nonga, Onyango,
Moses Pili, Onyango,
Kanuti.
Muzamiru na Kanuti.
Mzamiru Yassin, Kanuti.
Yes, tena isivyo bahati ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana ni wale ambao wanacheza kwenye maeneo ambayo sio rahisi sana kwa mwalimu yoyote duniani kuyabadilisha kwa haraka. Eneo la center backs sio rahisi mwalimu kumuona akifanya tu mabadiliko from nowhere, unamtoa namba 4 anaingia mwingine, sio rahisi. Eneo la kiungo, hasa viungo wale ambao wanailinda back four, sio rahisi pia kumuona mwalimu akifanya mabadiliko, kwa maana hapo utamtaja Onyango pamoja na Inonga walikosekana kwenye ile back four. Juu yao Kanuti pamoja na Muzamil, tunajua kile ambacho amekitengeneza currently kwenye klabu ya Simba ni kuifanya timu iwe na balance nzuri wakati ambao wana mpira na wakati ambao hawana mpira. Wote walikosekana kwenye mchezo. Juu yao anakosekana mmoja kati ya master kwenye creation, yani mchezaji ambaye ukimpa mpira anajua huu na upeleka pale na utakuwa kwenye maeneo salama. Clatous Chota Chama naye anakosekana, Pili pia naye anakosekana. Angalia hawa watu jinsi ambavyo wamekosekana. Kwa hiyo kila idara kuna watu ambao walikuwa wanakosekana, tena watu wa muhimu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo mwalimu sasa option ambayo alikuwa amebakia nayo ni kwamba tunaweza tusicheze mpira ambao utavutia kwenye macho ya mashabiki, lakini ukavutia kwenye mbinu ambayo mimi nitaingia nayo uwanjani na kupata matokeo ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kwa Simba utapongeza kwa sababu ulikuwa ni mpango ambao unakwenda na kikosi ambacho sio kile ambacho regularly kinaanza ama kucheza, bali tunaenda na wale ambao wako available kwa ajili ya mchezo na wanaenda kutumika. Kwa hiyo utampongeza mwalimu katika hilo, utapongeza pia wachezaji kwa kuonesha hiyo performance nzuri. Hata ukiangalia pia kwenye mchezo ambao Simba amecheza dhidi ya Dodoma Jiji, mimi kwangu nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao timu pinzani imeenjoy zaidi kucheza na Simba. Yaani Dodoma kuna muda alikuwa anaenjoy kucheza na Simba kwamba mimi napiga pasi hapa, nitapiga naondoka. Yaani ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa Simba kushinda kwenye huu mchezo, japo margin ya goli inabakia kuwa ni goli moja, lakini nafikiri ni moja kati ya mechi ambayo miongoni mwa mechi ambazo ni ngumu kwa Simba kwenye huu msimu ilikuwa ni pamoja na hiyo ambayo mchezo dhidi ya Dodoma.
Sawa bwana. Chazi na Geoffrey, Simba na Yanga marudiano bado eh? NBC Premier League au tayari?
Yeah, bado.
Bado.
Bado eh?
Yeah.
Jean Baleke. Alafu kuna Sawadogo. Alafu Yanga ndo tunakwenda kuangalia sasa hivi sasa.
Masawa dogo ni kama picha ya marehemu Afisango imerudi.
Mimi nimekwambia hivi, nyie si mmemwangalia Baleke pamoja na Sawadogo. Sasa Yanga ndo tunakwenda kuwatazama sasa hivi. Kwanza wamelipa kisasi kwa Ihefu. Alafu baadaye nitakuja kukutajia majina na wenyewe pia. Tuangalie mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans, vinara wa NBC Premier League, wakipata ushindi wa bao 1-0 katika jioni ya usiku wa kisasi. Yaani ilikuwa jioni ya usiku wa kisasi. Mchezo ni kama huo unavyouona hapo, goalkeeper huyo ameukamata mpira lakini kutokea nyuma yake Fiston Kalala Mayele ana attempt. Kwanza anafanikiwa kuupora mpira, ana attempt kufunga beki anaokoa kwa kichwa, kisha mpira ule kwa namna fulani unamrudia tena Mayele anafunga goli 1-0. Yanga wameshuka ubora wao ama Ihefu wamekuwa ni timu bora na ngumu zaidi kwa Yanga kwa msimu huu, ikizingatiwa kwamba mchezo wa kwanza Yanga alifungwa na unbeaten zikawa zimeishia pale. Geoffrey,
Kuna nyakati Simba walikuwa wanashinda goli 1 1 1.
kwani katika mchezo wa Yanga lazima utaje Simba?
Tunafanya comparison kwa sababu ya daraja.
Twende Yanga tupu. Mbona tulipozungumza Yanga hapo mwanzo tutaja Simba tu.
Utanielewa ninachokisema.
Sawa sasa.
Timu nyingi ambazo zinacheza nyuma ya mpira ni vigumu sana kupata nafasi za kukimbia na kutengeneza mikimbio kwa ajili ya kufunga magoli mengi.
Okay.
Timu nyingi hizi ambazo nimezisema zina Yanga, Simba, Azam, kwa maana ya timu ambazo zina madaraja ya wachezaji wa aina hiyo, wanaenjoy sana kucheza na timu ambayo wanapishana. Walichokifanya EF, walikuwa wanajua kabisa kwamba ukicheza na kwa kupishana na Yanga watakufunga magoli mengi hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo walichoamua ni kukaa nyuma ya mpira.
Mpira.
Sisi tutashambulia kwa kustukiza, kupiga mipira mirefu ambayo inakwenda kwa kina Obrey Chirwa. Na ndio maana wakapata hiyo challenge. Na ukiwatazama Yanga kwenye huu mchezo, mimi nafikiri Yanga walikuwa bado hawako tayari sana kucheza mchezo huu, kwa sababu waliwakosa pia kina Aziz Ki, waliwakosa kina Ali Aucho,
Yannick.
Faisal Salum.
Yaniki, kina Faisal hayupo. Kwa hiyo na hata ukiangalia walivyokuwa wanafanya maandalizi, mimi nikiwaangalia kabisa tactically walikuwa wanaonekana kama vile wanatakiwa kushinda, lakini kimsingi si kwamba walikuwa wana hiyo nguvu kubwa sana ya kuweza kuamini kwamba wanafanyaje, wanapata haya matokeo. Lakini walikuwa wanataka, waliamua kutumia ukubwa wao kwamba sisi ni Yanga, lazima tufanyaje, tuweze kushinda.
Tushinde.
Sasa angalia kinachotokea. Ukitaka kujua hili goli lilikuwa ni gumu sana, hasa kwa golikipa, fikirini. Wakati kauchukua ule mpira, anaudunda mara ya kwanza, angalia concentration ya macho yake. Lugha ya mwili ilikuwa inasema niko salama na nadundisha huu mpira na uweka hapa na uanzishe. Yaani alikuwa anapodunda ana uhakika yuko salama. Wa pili anadunda yuko salama. Kumbe ndio wakati ambao ubora wa Fisto unathibitika kwa kuwa amejificha nyuma ya.
Geoffrey, ule uwezo kwa ubora wa Fiston bwana. Eti Chaz.
Itakuwa ni nini?
Chaz. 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 Ngoja ngoja ngoja. Hapo ule unaweza kuwa ni sehemu ya ubora wa Fiston.
Yes, of course, namuunga mkono.
Kwa kumvizia goalkeeper.
Ndio sifa moja wapo ya mshambuliaji, kwa sababu yani sifa moja wapo ya mshambuliaji lazima utengeneze mazingira ya mpinzani ya beki au mlinzi
Ndio sifa moja wapo ya goalkeeper ya mshambuliaji.
Na sio tu
kukosa.
Sawa.
kutengeneza, unatakiwa tu mpira uende kambani.
Chaz.
Yes.
Chaz. Wakati goalkeeper anaudunda ule mpira mara ya kwanza, mara ya pili, walinzi wake, watu ambao wanasaidia kumlinda yeye mpira usimfikie katika mashambulizi, hawakumuona Fiston Kalala Mayele yani kwa nini hakukuwa na ile awareness ya hatari wakati wote langoni kwao?
Unajua ilibao, yani unajua kinachotokea uwanjani, unajua yani ndio changamoto. Yani kuna wakati yani sijui niseme ni kujisahau, sijui. Mimi nadhani
Pressure.
kilichomkuta Fikirini na hata yani kuna hali fulani kama ya kujisahau kwamba unajua kwa muda kama huu ili goli lilifungwa wakati huo tayari ukuta wa Yefu ulikuwa umepigwa sana mafuriko kwa lugha ya kimpira. Kadri mnavyoshambuliwa sana mnachoka, yani mnachoka kuanzia mwili hata akili.
Mpaka akili.
Kwa hiyo inawezekana detail ndogo ambayo wewe huioni kwamba yani inawezekana kitu kipo kabisa unakiona,
Lakini akili haikwambii kwamba hiki kipo.
yani akili haikwambii kama hiki kitu kinaweza kikatuletea hatari. Sasa hapo ndio unapopima level ya ukomavu wa mtu.
Maturity
Lakini ukiangalia kwa mfano kama ile goli bado ondoa hiyo, kipa ameshafanya makosa.
Ni ukate kauli.
Naam.
Wachezaji wakubwa huwa wanakuwa watulivu wakati pressure inakuwa kubwa. Ndio maana utaona kwa mfano watu wengi wanaotoa assist nzuri ni wale ambao wakati wengine wako kwenye pressure ya kutaka kuingia ukaba kwa nguvu, yeye ndo akili yake inafanyaje? Inakuwa calm. Sasa angalia Fisto, wakati mpira huu unadundwa alikuwa anajua kabisa Fikirini yuko kwenye pressure, wakati wowote ule atataka kubuy time kwa kuanzisha mpira chini. Kwa hiyo yeye wakati wao kwenye pressure, yeye anatumia pressure yake kwa sababu ya ukomavu wa kiuchezaji, anamuiba tu.
Lakini pia ukitazama Fikirini ameshafanya makosa akaupoteza mpira. Bado kuna wachezaji wa Ihefu hawakuona hatari ya Mayele.
Wanatembea.
Yaani ukilirudia vizuri ile bao, ule mpira yani Fikirini ameupoteza, mchezaji wa Yanga akaupiga, beki wa Ihefu akaokoa, bado Mayele yuko free.
utaona kwamba
Yaani kuna mtu hakuona ali attempt.
alianza kwa attempt alikuwa ni Mayele, beki akaondoa kwa kichwa, ukaenda ndio.
No, Mayele alivyo attempt mpira ulimkuta mchezaji wa Yanga.
Ya kwanza aliokoa.
Aliokoa beki kwa kichwa, ukaja kwa mchezaji mwingine wa Yanga ndio akapiga tena kichwa, akamsetia Mayele.
Alafu wakati tunarudi akauseti tena.
Kwa hiyo ndo Mayele akapiga shoot
Mpira wa pili Fikirini alienda tena kutaka kucheza kugombania.
kichwani mwa mtu.
Yeah. Kwa hiyo
Haya bwana. Hayo ndio yaliyokuwa hivyo. Sasa nilikuwa nawaambia ni kuhusu Yanga. Unajua Yanga wali introduce mtu unajua siku hiyo.
Musonda. Kennedy.
Ndio maana nimeuliza hivi kwani mechi wao na sisi lini?
16
16 Aprili.
Alafu kwa mujibu wa maneno ambayo alikuwa ameandikwa na afisa habari wa Yanga katika ukurasa rasmi kabisa, akaunti yake mwenyewe rasmi, anasema jamaa alivyoambiwa tumeconcede magoli 10 akalia kama mtoto mdogo.
Huyo mpya
Mamadou Doumbia.
Huyo mpya huyo akalia kama mtoto mdogo.
Na Kibwana ndo kamsimulia.
Kwani wao na sisi lini? Bwana.
Kama angekuwa kasema kocha angestusha, lakini msemaji
Angekuwa kocha angestusha, lakini msemaji ana uhuru wa kusema.
Anasema.
Tuangalie Coastal Union wakimaliza kwa suluhu dhidi ya Kagera Sugar. Michael. Coastal Union na Kagera Sugar, Coastal wakiwa ugenini, mchezo unakwenda kumalizika kwa sare tasa 0-0. Nini tatizo? Washambuliaji wa timu zote mbili hamna hata mmoja ambaye anafanikiwa kuweza kutumbukiza mpira kimiani.
Ya, hawakupata nafasi ya Kufunga kwa timu zote mbili. Nafikiri kwa upande wa Kagera pia wako kwenye fomu mbaya kwenye mechi hizi tano za hivi karibuni. Hawako kwenye ile fomu ambayo Mecky aliipata baada ya kupoteza mechi dhidi ya Yanga pale CCM Kirumba.
Kirumba.
Yes, baada ya hapo Mecky alijipata sana. Alikuwa kwenye fomu nzuri ambayo kila mechi unasema hawa wanaenda anachukua alama tatu, kama sio tatu.
Tatu.
Ilikuwa ni mechi ambayo anacheza lazima atakuwa na hakika wa kufunga, kwa sababu walitoa sare kwenye mechi sare ya goli 2-2, wao wanakufunga magoli mawili, then kama kurudi mtarudisha wewe. Lakini baada ya hapo fomu yao kiasi imeonekana kubadilika, kwa maana hizi mechi tano hawajapata ushindi kwenye hizo mechi ambazo wamecheza. Vivyo hivyo kwa Coastal Union wao pia kwenye msimu mzima kwa ujumla wake bado hawajawa na performance nzuri. Nafikiri kwa upande wa Coastal Union, moja kati ya kitu ambacho inawezekana pia kinawa kinawatesa ni jinsi gani ambavyo wanaweza akaanza kucheza na mshambuliaji ambaye amekamilika kama namba 9 na akapewa huduma ambayo anaweza ikamfanya akafunga magoli mengi zaidi. Kwa sababu wakati ambao ligi inaanza walianza na Maabad. Maabad ambaye alitoka PBZ amekuja huko, nategemea kuona ile jinsi alivyo, yani muonekano wake, uchezaji wake, ungetegemea kumuona kama angekuwa ni na timu ambayo inategemea zaidi striker au mfungaji, kwa maana kutengenezewa nafasi, kupewa hizi huduma, angeweza kuwa na mtu hatari sana kwenye kikosi cha Coastal Union. Lakini isivyo bahati, wachezaji ambao ni hatari kwa upande wa Coastal Union ni Vincent Aboubakar ambaye anatokea kwenye eneo la pembeni, ambaye huwezi kusema kwamba anacheza sana kwenye hilo eneo la ushambuliaji. Lakini kwa upande wa Kagera, Kagera ni timu ambayo ina enjoy sana kucheza mpira. Sasa kwa mechi ambazo zimesalia, sio vizuri sana ama sio kitu kizuri kwa timu kuenjoy kucheza mpira kuliko kutafuta matokeo. Unatakiwa ubadilike kwamba uachane na mpira kwamba nitacheza pasi nyingi, utafute kwanza magoli, kwa sababu mechi zilizobakia sio nyingi na points zako pia zikuruhusu wewe kusema kwamba niko safe kwa ajili ya kubakia kwenye Premier League.
Haya bwana, Mtibwa Sugar wakapoteza mbele ya Mbeya City. Geoffrey Sixtus Sabilo anapeleka kilio pale kwa wakatamiwa wa Mtibwa. Mtibwa mbona kama na wenyewe sasa hali imeanza kuwa kurudi kule mwanzoni mwa msimu.
Nafikiri mpaka mzunguko wa 10 hivi atanikumbusha Michael vizuri kama na kwa sababu najua anaweza amekuwa hapo kwa muda.
Kama atakuwa anakumbuka naye.
Nafikiri ndio timu ilikuwa imeongoza kufungwa magoli mengi, Mtibwa Sugar. Na hivi sasa tunavyoongea Mtibwa pia imeondokewa na wachezaji waliobakia pale ni kina Mhesa ambao wamekuwa ndio wanaonekana wachezaji hatari. Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa pia sehemu ya kutoka Mtibwa ndiye aliyeongeza uhai kwa Mbeya City, Kiimbwa. Na nimegundua tofauti kidogo Kiimbwa wa Mbeya City na Kiimbwa aliyekuwa Mtibwa.
Mtibwa.
Kiimbwa aliyekuwa Mtibwa alikuwa analazimika kucheza kwenye touchline kwa muda mwingi.
Kiimbwa wa Mbeya City half space kwa muda mwingi.
Kiimbwa huyu wa Mbeya City anacheza kwenye half space kwa muda mwingi. Kwa hiyo wakati timu inashambulia wanakuwa watu watatu, Kiimbwa, Saif pamoja na Sixtus, wanakwenda kama wanaenda kwenye shape ya 4-3-3.
Sabilo
Na ukiangalia kasi yao na technical ability alionayo Kiimbwa inamfanya Sixtus aenjoy zaidi. Kazi kubwa anayefanya Talik ni kwamba anakuja anagusa mguso wa kwanza kama force number 9, alafu anaruhusu technical ability ya Kiimbwa ifanye kazi wakati Sixtus anatengeneza mkimbio.
atafuta space.
Kwa hiyo kwa mabeki ambao ama ni wazito au hawajui kuanticipate vizuri mikimbio ya Sixtus, kwa mechi zinazokuja nafikiri gari la Sixtus inaweza ikawaka zaidi kwenye kufunga magoli.
Charles Abel, wewe tuambie lile goli namna ambavyo linavyofungwa. Unajua baada ya lile goli kufungwa, Sixtus Sabilo hakutaka kushangilia sana. Alichokifanya ni aliwaonesha tu watu kwamba sio mimi, ni yule Tariq Saif ambaye alibadilisha uelekeo wa ule mpira katika space ambayo Sabilo alishajitengenezea akaenda kufunga.
Alikuwa anamuonyesha Kiimbwa.
Kimbwa ndo alikuwa anamuonyesha.
Alikuwa ni Kiimbwa.
Sababu Kiimbwa ndo alipiga ile assist.
Ni sio nani?
Alikuwa ni Kiimbwa.
Tariq huyo hapa ametoa ile pasi.
Tariq alipiga pre-assist.
Aha. Kiimbwa ndio yule akaubadilisha ule mpira. Charles, ili goli build up yake mpaka linapatikana kwa ufupi tu.
Ndio tunasema mimi na Mbeya City walikuwa quick katika kufanya maamuzi. Yaani kuanzia walipopokonya mpira wakaupoteza Mbeya City wakaunasa.
Ni counter attack.
Yeah, of course walifanya counter attack Mbeya City wakauokoa hapo. Unaona mistake ambayo ilifanyika katikati, Tariki kwa haraka akaachia mpira. Yaani ni kitu ambacho kimefanyika within A second.
Seconds.
Yani seconds, yani hakukuwa na ile kusema kwamba delaying kwamba nikae na mpira nifanye hivi Na kama umemgundua Kiimbwa amebadilika sana, yani kama anavyosema, yani anafanya maamuzi haraka sana sasa hivi akiwa na mpira.
Nikae na mpira ni dribble na nini. Charles.
Kwa hiyo kwangu mimi ile goli ambalo Kiimbwa
Lakini roho ya Mbeya City sasa hivi ipo kwa Awadhi Juma.
Asante sana.
Na Mtibwa pia amecheza mechi hii, mechi ya 8.
Asante sana.
Hajapata alama 3. Lakini hii pia ilikuwa ni mechi 11 wameenda Mbeya City.
Anakushukuru.
Asante sana.
Hajapata ushindi. Na mimi nakushukuru sana kaka. Ubarikiwe sana.
Haya bwana, muda kiukweli hauwezi kutosha hata siku moja, kwa sababu kuna mengi sana ya kiufundi ambayo wataalamu wetu wangeweza kuendelea kutuchambulia hivi sasa, lakini dakika 90 ndio hivyo, wakati wake umefikia tamati muda huu. Mimi ni Moses Mohamed, nilikuwa niko naye hapa Geofrey Mwamnyanyi, Michael Hyera pamoja naye Charles Abel, tukiendelea kuangazia mzunguko wa 20 na 21 wa NBC Premier League. Yanga ndio vinara katika msimamo wa ligi, Simba wakifuatia, lakini kule chini sasa kumeendelea kuwa na heka heka, kila mmoja akiwa hataki kabisa kushuka daraja. Tukutane tena wiki ijayo katika dakika 90.